Na naamini wakina dada wengi mliopo hapa mtaendelea kuziishi ndoto zenu, lakini vile vile mtaendelea kujituma kwa kadri ya uwezo wenu, na mkafanya kila mtu kwa kipande chake, mkatanguliza nidhamu mbele, mkamtanguliza Mwenyezi Mungu, mafanikio yatapatikana. Hivyo nachukua fursa hii kuwapongeza wote ambao siku ya leo mmetuonesha mlipotoka mpaka hapa mlipo. Ni mabadiliko makubwa, mabadiliko makubwa sana. Ndani ya muda mfupi mmeonesha kwamba kupitia jukwaa hii limewafanya muweze kubadilisha maisha yenu na kuweza kukua zaidi. Na haya ndio mambo muhimu katika jamii. Ukitrack progress ya mtu alipotoka na anapokwenda, inakuonyesha kwamba jamii yetu inaendelea kubadilika siku hadi siku. Tunaachana na dhana potofu ya kwamba lazima wote tuende katika kazi za kuajiriwa, lakini ninyi mmejiongeza zaidi, mmetumia fursa zilizopo na mmefanikiwa kwa hatua mlofikia, na naombea kwa Mwenyezi Mungu mfanikiwe zaidi, siku moja muwe wakubwa zaidi, na jambo hili linawezekana sana. Ndugu zangu ambao tumekusanyika hapa usiku wa leo, mimi ni mdau mkubwa sana wa maendeleo. Napenda kuona jamii inabadilika, na nimejitahidi kwa nafasi yangu kuwashika mkono watu wengi sana kadri ambavyo inawezekana, lakini naamini kupitia jukwaa hili tunaweza kufanya mapinduzi makubwa zaidi. Kwa nilichokiona leo, sababu sikupata nafasi kuwaona siku ya kwanza, lakini nilichokiona leo kuna kitu nakiona ambacho kinawezekana sana. Tukatengeneza jukwaa ambalo jukwaa hili litawaandaa wanawake wa Dodoma, tukawaendeleza, tukawasimamia. Siku moja tuzungumze kitu kikubwa zaidi, na jambo hili linawezekana. Jambo hili linawezekana kabisa. Na kama nilivyosema ya kwamba serikali imekuwa na mipango tofauti tofauti ya kuweza kuwainua na kuwawezesha wakina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Lakini kipekee kabisa nataka niwatie chachu wakina dada wa Dodoma ya kwamba tunaweza kufanya vizuri zaidi kuliko hivi sasa, na nafasi hii tunayo. Dodoma hivi sasa ni kati ya majiji yanayokuwa kwa kasi kubwa sana nchini Tanzania. Miaka 20 iliyopita ikifika saa 1 pale Cool Street ulikuwa huwezi kukutana na gari wala mtu. Magari yalikuwa ya kuhesabu, yanapita machache sana. Serikali imefanya maamuzi ya kufanya Dodoma kuwa makao makuu. Fursa nyingi sana zimeongezeka. Ni lazima tuzitumie fursa zetu hizi zilizopo kubadilisha maisha yetu na kukuza uchumi wetu. Mimi nimefurahi hivi sasa wakina dada mmetoka kwenye ubuyu, kwenye karanga na kwenye batiki, mnafikiria vitu vikubwa hivi sasa. Na ndo matamanio ya kila mmoja aliyoko hapa kuona kwamba mnakuwa zaidi. Sisemi kwanza hizo ni biashara ambazo hazitakiwi kufanya, lakini tulijikuta kipindi fulani watu wote wanafanya aina ya biashara moja, lakini hivi sasa watu wanafikiria tofauti. Nataka niwatie moyo ya kwamba ukiwa na ndoto, ukiishi ndoto, kila jambo linawezekana chini ya jua. Hakuna jambo gumu chini ya jua. Na kwa Dodoma inavyoendelea kukua, mna nafasi ya kukua zaidi. Hivi sasa Dodoma ina wakazi 795,000. Hawa ni wakazi walioko Dodoma wenye mahitaji mbalimbali. Wanahitaji kula, wanahitaji kunywa, wanahitaji kuvaa. Ni fursa kubwa. Zamani sisi tulikuwa Dodoma hapa tulikuwa tunafahamiana kwa majina. Mimi kwa sababu huu ni mwaka wangu wa 10 wa ubunge, nilikuwa mpaka nawajua wafanyabiashara wale wadogo walioko Dodoma kwa majina.
Leo Dodoma ina watu wengi sana. Watu wamekuwa wengi sana kwa sababu moja tu. Waingereza wana msemo, wanasema a drop of honey attracts more flies than the barrel of vinegar. Tone la asali linavutia nzi wengi sana kuliko dumu la pombe. Dodoma hivi sasa imekuwa tone la asali. Ziko fursa nyingi sana ambazo ningetamani kuona wanawake wa Dodoma tunazitumia fursa hizi vizuri. Tuna fursa kubwa inayokuja ya uwanja wa kimataifa wa ndege wa Msalato ambao utasaidia sana kuchochea uchumi wa Dodoma. Sijui kama kuna mtu aliwahi kufikiria kwamba asilimia kubwa ya nyama hasa mbuzi wanaokula Arabuni inatoka Dodoma. Itakuwa ni fursa kubwa na ya kipekee kwamba utakuwa una uwezo wa kuiona ndege ya kutoka moja kwa moja Dodoma mpaka Dubai, mpaka Oman, mpaka na maeneo mengine. Sasa hizi ni fursa ambazo lazima tuanze nazo, tuzichangamkie. Dodoma ndio sehemu pekee katika Afrika Mashariki na Kati na sehemu chache kusini mwa jangwa la Sahara ambapo kuna barabara ya pete, Outer Ring Road, yenye urefu wa kilomita 112.3 kilometers. Ni barabara ambayo ukiwa kwenye ndege juu iko kama pete hii ambayo mimi nimeivaa. Ndio maana tunaita Outer Ring Road. Ni barabara ya pete. Ukiondoa South Africa na Nigeria, hakuna sehemu nyingine kusini mwa jangwa la Sahara inapatikana barabara yenye urefu wa kilomita 112.3. Barabara hii inakuja na fursa zake nyingi sana. Inakwenda kuunganisha Dodoma na nje ya mji. Ni barabara ambayo inakwenda kufanya mambo yafuatayo. Cha kwanza, itakwenda kutuondolea msongamano katikati ya jiji, lakini itakwenda kuchochea maendeleo pembezoni mwa jiji. Yaani barabara hii inamfanya mtu anayetoka Dar es Salaam anakwenda Arusha hatakuwa na haja tena ya kupita katikati ya jiji la Dodoma. Akifika Mtumba, mji wa serikali, anakata pale kulia, anaingia Mahoma Makulu, anapita Mahomanyika, anakwenda kukutana na Veyula, anaikuta barabara ya rami, anakwenda Arusha pasipo kuingia katikati ya jiji. Anayetoka Arusha anayekwenda Mwanza, akifika Veyula pale pale kuna mchepuko, anakwenda sehemu moja inaita Chihikwi, anapita Lugala, anakwenda kuunga barabara ya Nala Kibaoni, anaikuta barabara ya kwenda Mwanza, haingii katikati ya jiji. Anayetoka Mwanza anakwenda Iringa, akifika Nala na yeye anakata kulia, anakwenda Zuzu, anapita Chididimo, anaingia sehemu moja inaitwa Bihawana, anakwenda kuunga Matumbulu, anaikuta barabara ya kwenda Iringa pasipo kuingia jiji la Dodoma. Anayetoka Iringa anakwenda Dar es Salaam, akifika Matumbulu anakata kulia na yeye anapita sehemu moja inaitwa Chidaya, anapita Ntyuka kwa nyuma, Udom, Ng'ong'ona, anaikuta Ihumwa, barabara ya Dar es Salaam. Sasa ndio hiyo pete yote inayozunguka hivyo. Huko kote huko kuna shughuli zinahitajika. Petrol station, hotels, huduma mbalimbali, anakwenda kufanya nani? Hizo ndio fursa ambazo natamani pia kuziona wakina dada wa Dodoma tunazichangamkia. Ni fursa ambayo naamini kabisa inaweza kubadilisha maisha yetu. Mji wa serikali, Mheshimiwa Rais ametoa shilingi bilioni 300 pale ambazo zimewanufaisha sana wananchi wengi wa Dodoma kupata ajira na kuuza bidhaa mbalimbali. Zimeendelea kuchochea uchumi. Lakini yale majengo yameshakamilika, majengo ya serikali. Sisi la kwetu la Wizara ya Madini nishatoa maelekezo, tunahamia tarehe 15 mwezi wa 5.
Nani anakwenda kuyasafisha yale majengo? Kampuni za usafi. Tuwasubiri wa kutoka Dar es Salaam, na nyie mpo hapa. Natumai mtaona pia wakina dada wa Dodoma mnachangamkia fursa hizo. Majengo yako mengi, huduma nyingi zinahitajika. Nasema haya kwa uchache kuonesha namna ambavyo tunaweza tukafanya vizuri zaidi katika jiji letu la Dodoma. Na moja kubwa ambalo Mwenyezi Mungu akinijalia, kama nitapata ridhaa tena ya kuwa kiongozi katika eneo hili ambalo nataka nilipiganie, ni kuacha alama kubwa katika eneo la St. John's University pale tembo alipodidimia. Pale tembo alipodidimia ni sehemu ya kihistoria. Nataka nijenge hoja. Nataka nijenge hoja kuanzia mwakani. Tujenge, serikali au wadau, tujenge mnara mrefu ambao mtu akipanda mpaka gorofa ya mwisho atakuwa na uwezo kuiona Dodoma yote, iwe kivutio cha utalii. Pembezoni hapa watu wapate fursa ya kufanya biashara, na iwe kama ilivyo Tour Eiffel kule Ufaransa, yani ile Eiffel Tower au Burj Khalifa pale Dubai. Na sisi tuiweke ya kwetu pale Kikuyu Dodoma, na inawezekana. Na ikawa sehemu ya biashara kubwa, maduka yakawa mengi mle ndani, mtu akiingia na familia yake ana uwezo wa kufanya shopping mle ndani, hoteli ziwepo mle ndani, inawezekana. Kuna jambo ambalo halishindikani. Na haya ndio mawazo ambayo tunayafikiria kwa ajili ya baadaye kuijenga Dodoma yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka tu nimalizie kwa kusema kwamba fursa zipo nyingi, na tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana. Serikali imehamia Dodoma, imebaki sasa sisi kuweza kuchangamkia fursa zilizopo. Sasa serikali inafanya nini kusaidia? Na sisi viongozi wa serikali, kwa sababu kusema maneno ni hatua moja, hatua ya pili ni kuweza kuwasaidia watu. Moja ya wa mikopo na mitaji ya uhakika ya kuendesha biashara zenu. Tunafahamu serikali lazima itimize wajibu wake wa kuweka miundombinu rafiki kuweza kuwasaidia wakina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Nichukue fursa hii kuwaomba wakina dada wa Dodoma mchangamkie fursa hii. Sheria ya manunuzi ya umma ilifanyiwa marekebisho na likatoka tangazo la serikali namba 433 ambayo hivi sasa inazitaka taasisi zote nunuzi za serikali kutenga 30% ya manunuzi yake ya ndani kwa ajili ya vikundi vya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Hili ni sharti la sheria ambalo naamini wengi hamjawahi kulizingatia na kulifanyia kazi. Yaani, mfano, jiji la Dodoma wakitaka kutengeneza madawati yenye thamani ya shilingi bilioni 1, 30% ya tenda hiyo kwa mujibu wa sheria anapaswa wapewe kikundi cha kina mama, vijana au watu wenye ulemavu. Hii ni fursa ambayo hamjawahi kuifanyia kazi. Mimi natamani ana kupitia jukwaa lako tuanze na watu wa kwanza mfano. Niko tayari kuwasimamia. Tupate wadau wachache wa kwanza mfano. Zabuni pale jiji ya Dodoma zinatangazwa nyingi sana, lakini inawezekana watu hawana taarifa. Natamani tuwasaidie tuone katika ile sheria inavyotaka watu wetu waweze kupata kazi hiyo, na inawezekana kabisa. Lakini la pili ni mikopo isiyo na riba ambayo inatolewa katika ule mfuko wa unaotokana na mapato ya ndani ya halmashauri za wilaya na majiji. Dodoma jiji, ambao na mimi nahudumu kama diwani, ni kati ya majiji machache Tanzania tunaotoa fedha nyingi za mikopo ya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Tumetoka kutoa mkopo wa shilingi 800,000 kwa kikundi cha watu 10 wakagawana. Tumevuka hiyo stage sisi. Ukienda Mkonze, njia ya kwenda Iringa, kuna vijana wanafyatua matofali pale, waliomba mkopo wa kununua magari. Sisi tumewapa mkopo zaidi ya milioni 250, wamenunua matipa ambayo yanawasaidia kwenye biashara yao kufyatua matofali. Mwaka huu ninapozungumza na ninyi hivi sasa, Mheshimiwa Rais amerejesha tena Mikopo hii kwa ajili ya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Dodoma sisi tumeingizwa kwenye utaratibu tofauti. Ziko halmashauri za wilaya na majiji ambazo hazizidi 10. Tumeingizwa kwenye mfumo wa majaribio wa fedha zetu kupitia benki. Ndugu zangu, nataka niwape habari njema. Mpaka hivi sasa, na ninapozungumza hivi sasa siku ya leo, zile fedha zinatokana na mapato ya ndani. Tumeshapeleka benki shilingi bilioni 6.7 kwa ajili ya mikopo ya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Msije mkaniambia sijawaambia, ndo nawatonya hivi. Kuna bilioni 6, kuna bilioni 6 na milioni 700 fedha ambazo zinawasubiri. Kwa hiyo nikisikia hapa, nimemsikia Jovi mdogo wangu. But huyu Jovi namjua tangu akiwa mdogo. Namjua siku nyingi sana. Nimemsikia Jovi mdogo wangu hapa anasema kwamba moja ya changamoto kubwa ni ya mkopo, lakini umeitafuta hiyo fursa. Ndio leo nawaambia sasa, fedha zimeshapelekwa benki kwa ajili ya ukopeshaji wa vikundi vya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu, bilioni 6 na milioni 700 kwa siku ya leo. Kwa niwaombe muweze kuichangamkia fursa hiyo. Mheshimiwa Rais anawapenda, Mheshimiwa Rais anawajali, anatamani kuona mnafanikiwa, muweze kuishi ndoto zenu, na kama mlivyosema ninyi mnaziishi ndoto zenu, na mimi nafurahi sana. Nafurahi sana nikisikia mnaziishi ndoto zenu. Kila mtu ana ndoto zake hapa. Kikubwa mtangulize Mwenyezi Mungu mbele, hakuna jambo linaloshindikana na hakuna jambo zuri kama kuisimamia ndoto yako. Amesema hapa mdogo wangu Umi, amesema hapa Remidius, kama walivyosema, mimi nawafahamu siku nyingi, lakini nafurahi kwamba leo wamefika hapo walipofika. Umi, mimi nikiwa naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu, Umi alikuwa ananisumbua, alikuwa mkali sana kwa masuala ya watu wenye ulemavu. Yeye ndo alikuwa mwenyekiti wao. Siku alivyoteuliwa nikamwambia, sasa mdogo wangu, yale ambayo ulikuwa unaniambia yafanye wewe sasa. Lakini na furaha kwamba anafanya vizuri. Mheshimiwa Rais amemwamini, amekuwa naibu waziri. Najisikia faraja kwa sababu amepitia katika mikono yangu. Nikimwona Remidius pia nashukuru sana. Remidius mimi nilimteua miaka 15 iliyopita. Nilimteua kuwa katibu wa umoja wa vijana wa CCM vyuo vikuu. Kuanzia hapo amekwenda CBE, nilikuwa naye karibu mpaka leo. Naziishi ndoto zile za kuwasaidia na wenzetu. Katika maisha wanasema kama huwezi kuwasaidia usiwaumize. Yaani kuna watu wenyewe wanapenda kuziba njia za wenzao, lakini tuwe sehemu ya furaha za watu wengine, ndio sehemu ya mafanikio. La mwisho kabisa nitaka niwaambie pia ya kwangu mimi, ya kuwa inspire tu, ya kwamba unajua mimi ukiniangalia hivi unaweza ukafikiri, kwa Kiingereza wanasema a blue-eyed boy. Yaani ni mtu ambaye nimetoa vitu kwenye sahani hivi. Muonekano wangu huwa unakuwa tofauti na kile ambacho kipo ndani ya nafsi yangu. Naonekana mimi kama mtoto mayai hivi. Yaani naonekana kama ni mtu ambaye amesaidiwa saidiwa sana kuongozwa. Lakini nilichokifurahi ambacho nakiona pia kwa wanawake wengi waliokuja hapa ni ile sensi ya independence, kujitegemea ni kitu muhimu sana. Mimi nimezaliwa, nimekuwa nikiwa bado mdogo, nikiwa na miaka 10 nimemkuta baba yangu akiwa meya wa jiji la Dodoma. Sikuwahi hata siku moja kujiona mimi ni sehemu yake, hata siku moja. Mimi nimemaliza chuo kikuu, Mimi nimefanya kazi ya Unilever, kampuni kutoka Kenya, ya kusambaza bidhaa kwa mguu. Omo, sijawahi kumwambia mtu, nawaambia leo hapa. Yaani nimesambaza mimi Omo na sabuni zingine na mafuta ya kula. Nikawa nalipwa shilingi 3,000 kwa siku. Mimi nimeuza chips Udom, Ng'ong'ona.
Lakini nasema haya kwa sababu ya ile sense ya independence. Mimi nilitamani sana kujitegemea. Sikuwahi kuona cha baba ni cha kwangu au cha mtu mwingine ni cha kwangu. Ndio ambacho nimekiona kwa watoto wengi wa kike hapa, ambao ni jambo zuri sana. Ambao ni jambo zuri sana. Mimi nilitamani kuwa mwanasiasa na ndio ndoto yangu hiyo, na niliishi hiyo ndoto yangu katika miaka yangu yote. Ukienda chuo kikuu Mzumbe leo, pale chuo kikuu Mzumbe, asilimia zaidi ya 90 ya wanachuo waliotoka katika kipindi changu mimi niliwapa kadi ya CCM kwa mkono wangu. Chumbani kwangu walikuwa wanapaita Chimwaga, ndio sehemu ambayo nilikuwa ninatoa kadi za CCM. Na pale wakati fulani niliwahi kujiuliza nimekwenda chuo kufanya nini, wakati wenzangu wako katika preparation week ya mitihani ya mwisho wa chuo kikuu, mimi nilikuwa niko busy nagawa kadi za CCM. Nilitamani kuwa mwanasiasa na ndoto yangu ilikuwa hiyo. Mwaka 2010 na kaka yangu mmoja mwanasheria yuko benki NBC, rafiki yangu sana, alinipigia simu na akaniambia, natamani nikusaidie nafasi katika benki, kuna nafasi imepatikana ya mwanasheria, na akaniambia tunakupeleka kwenda South Africa kwenda kusoma kwa miezi kadhaa kujifunza, na akanitajia na mshahara. Ilikuwa mwaka 2010. Mimi nilimkatalia, nikamwambia mimi siwezi kuajiriwa. Nikamwambia mimi siwezi kuajiriwa. Akaniambia kwa sababu gani? Nikamwambia mimi napenda siasa. Alikasirika sana kwa sababu ilikuwa ni kazi ambayo iko ndani ya uwezo wake. Alikasirika kweli kweli na hakuniongelesha kuanzia muda huo. Kwa miaka 5 hakuwahi kuniongelesha. Siku alivyosikia nimeteuliwa kuwa mkuu wa wilaya Mpwapwa, na baadaye nikaenda kugombea ubunge nikashinda. Alafu ndani ya kipindi cha miezi miwili, naikumbuka mwaka 2015, Mwenyezi Mungu alinijalia siku ile, ndani ya miezi miwili nilishinda ubunge, nikashinda paso CRDB ya sim banking, alafu nikateuliwa kuwa naibu waziri mwezi huo huo. Alinipigia simu akaniambia, nimejifunza kuheshimu ndoto za watu. Nilikuona unapotea. Nilikuona unapotea, lakini leo na furaha kubwa kwamba we ni mmoja kati ya watu ambao nafahamu kwamba uliishi ndoto yako, umefika hapo ulipofika. Namalizia kwa kusema, wakina dada wote mliopo humu ndani, usikubali kukatisha tamaa na mtu yoyote. Ishi ndoto yako. Jifunze kuishi ndoto yako. Ukiishi ndoto yako utafanikiwa tu.